Zaidi ya vijana 25 waliohusika na wizi wa mifugo katika eneo la mpaka baina ya Turkana na Pokot wamebadilika mienendo na kuwa wahubiri. Vijana hao walikiri dhambi zao katika hafla moja ya upatanishi na hata kuomba msamaha. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Sauti za furaha na sherehe zilitanda katika kijiji hichi cha Takaiwa, sauti zilizochukua nafasi ya milio ya risasi. Wanaume waliozoea kutumia risasi sasa wamepata ala mpya ya Biblia, mzee huyu akiwa ni mmoja wao.
Ninamwambia watoto yangu wa rafiki yangu huyo Ngorokomoi, namwambia hawa utusamee yale yote yamepita.
Kwa zaidi ya miaka 50 kijiji cha Takaiwa kimekuwa hakiendeki kutokana na shambulizi ya mara kwa mara baina ya jamii ya Turkana na Pokot. Kimya hicho kikitokana na msafara wa amani uliozuru eneo hilo mwaka jana na kuwaleta pamoja raia wa jamii hizo mbili.
Siku hii vijana yangu wa Turkana, siku ambayo alikuja amepamia akachukua ng'ombe yote. Sikuwa na chuki na hiyo watu.
Ilikuwa ni ngumu Turkana na Pokot kuungana pamoja na kukula Krismasi, lakini siku hiyo tulikula Krismasi pamoja na tukaomba Mungu siku hiyo.
Katika msafara huo, baadhi ya vijana hao wa kihalifu pia waliomba msamaha kwa makosa yao.
Ile tuliona imetusaidia sisi waraia wa Pokot na Waturkana kudumisha amani. Watoto wamefurahi, wamama wameenda kuni, tuko na brindo msai.
Viongozi wa jamii hizo mbili wakitaja misingi waliotumia na watakayozidi kutumia ili kuleta uwiano katika jamii. Aidha, muhimu zaidi ni kuondoa silaha miongoni mwa vijana.
Hii imetupea hakikisho kwamba hii amani itadumishwa, maana sasa ni watu wa Mungu ndio wanashikilia na hao ndio wanaongoza.
Saida Swaleh, KTN News.